Nikamwita mpangaji wangu nikamuuliza mtoto tangu tunamtafuta yuko kwenye ndoo, amefungiwa kwenye ndoo. Ndio nikatoka ikabidi nikamtafutia jirani yangu hapa ili nitafute msaada mwingine, niende hata polisi nikawaripotia kuna tukio limetokea hapa nyumbani. Bahati nzuri natoka hapo nikaenda kwa jirani yangu nikamkuta, nikamwambia, akaniambia twende polisi tukatoa habari. Ile kabla anachukua gari, kabla hajapanda kwenye gari, kama kuna askari, sijui askari alikuwa anapanda, akaniuliza balozi ni nini? Nikamwambia kuna mtoto, kuna mjukuu wangu ameuawa huko nyumbani. Tukaja naye hapa akaangalia, akaniambia basi usiende mahali. Akapiga simu huko polisi. Ndio polisi wakaja hapa, wamefanya mambo yao. Kuja kuangalia kumbe amemkata kichwa akamtenganisha na kiwiliwili, akaweka kwenye ndoo tofauti. Wamefanya vitu vyao walivyofanya, wameondoka navyo. Kwa hiyo nangoja kesho itakuwaje. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa
Mtoto mwenye umri wa miaka 3 anayefahamika kwa jina la Amani amepoteza maisha baada ya kukatwa kichwa na kiwiliwili na kukutwa kwenye ndoo. Tukio hilo limetokea kwa Marombo, mtaa wa Fidifosi mjini Arusha, anakolelewa na babu yake na bibi yake pamoja na baba yake mzazi. Mtoto huyo anasadikiwa kuuliwa na baba yake mzazi. Hii ni kutokana na mazingira yaliyotokea kifo hicho. Babu wa mtoto huyo anasimulia tukio hilo kwa undani zaidi.
babu wa marehemu Amani,
Amani nani?
Amani Amedeus Isaac Mfaume.
Sawa.
Hiyo nimekuwa ni kwamba mimi tuliamka asubuhi, tumeamka wote wazima, mimi na mama mke wangu ambapo ni bibi yake na marehemu, na marehemu mwenyewe na mtoto huyu baba yake na marehemu. Tukaamka, bibi yake alikuwa na safari ya kwenda Moshi, tukaagana hapa, anaenda Moshi kwa sababu ameitwa huko. Tukaagana, yeye akatoka na mimi nikabaki hapo, ili nimekaa hapa kidogo na mimi nikahitajiwa matatizo yaliyotokea katika mtaa wangu, maana mimi ni balozi. Ikabidi niende kwenye tatizo kulishughulikia, si alikumalizika, nikamuita mwenyekiti wangu wa mtaa tukasaidiana. Hatukulimaliza, tukapeleka ofisini kwake. Tumekaa ofisini kuanzia saa 4 mpaka kwenye saa karibu saa 7:30. Hatukulimaliza, ikabidi tukarudi kule kwenye ile eneo la tukio, waliko duka lilikopasuliwa vitu. Sasa baada ya kukaa pale nikaona muda unazidi kwenda, ikabidi nirudi nyumbani kwangu. Kurudi nyumbani kwangu kwa sababu kuna mjukuu nakaa naye hapa nyumbani na baba yake, na kurudi nikamuuliza mtoto yuko wapi? Akaniambia mtoto amelala. Sikuhangaika kutafuta kwamba kwenda kuangalia kama amelala au ni vipi. Ikabidi mimi niendelee na majukumu mengine. Sasa kukaa katika majukumu yangu, maana shughuli nafanyia huku kule mlikopita huko mbele huko. Kukaa simuoni mtoto anakuja kuangalia TV kama mwanzoni. Ikabidi nirudi nyumbani. Nikamuuliza mtoto mbona amelala tangu saa hizo zote, mbona usingizi wa namna gani? Ikabidi niingie chumbani kwake, huko chumbani kwa baba yake kuangalia. Nikamuuliza mbona mtoto unasema yuko ndani, mbona haonekani yuko ndani? Baba yake akanijibu akaniambia mimi sijui. Nikamwambia kama hujui, nenda kamtafute mtoto kwenye huko anakokwenda, maana anaenda kwa majirani. Akaniambia haya, akatoka akasungua sungua, na mimi nikatoka nikaenda kwa majirani. Kuna hoteli iliyoko hapo, kuna majirani zangu kwako kule mbele kule. Nikauliza, wakaniambia mimi mtoto hajafika hapo. Sasa nikafikiria, nikamfuata dada mmoja hapo, nikamuuliza kwa sababu ana hoteli hapo, nikamuuliza kwa sababu huko hapo huyu mjukuu wangu wakati bibi yake anaenda Moshi asubuhi, hujamwona anamfuata, labda amemwacha huko barabara. Akaniambia bibi yako alikuja akasimama hapa tukaongea naye, akaniambia anasafiri, kwa hiyo hakuwa na mtoto. Sasa nikarudi nyumbani nikamuuliza, wewe ulikuwa hapa nyumbani, ni mama yake amekuja kumchukua mtoto au mtoto ameenda wapi? Sikupata jibu la msingi, akaniambia mimi sijui. Nikamwambia nataka mtafute mtoto. Kwenye saa 10, saa 12 sasa nimekaa sioni mtoto, ndio nikarudi huko nyumbani.
Hiyo ni mida ya saa ngapi mchana?
Nimekuwa
Hiyo ni mida ya saa ngapi hiyo ambapo mlikuwa mnaulizana?
Tunaulizana.
Hiyo ilikuwa ni mida ya saa ngapi mlikuwa mnaulizana?
Tunaulizana kuanzia saa 8.
Sawa.
Saa 8 hiyo nikamwambia katafute mtoto. Akwenda kama alienda kumtafuta sijajua, na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Nimekaa huko sasa, nilivyorudi nikamuuliza mtoto ameshapatikana, mbona simuoni anakuja kule mbele kwenye biashara? Akaniambia ndio, akaniambia sijui. Nikamwambia sasa nenda kamtafutie mtoto sasa, hii kuna kitu labda kinachoendelea hapo.
Au mama yake amemchukua unanificha? Akaniambia mimi sijui. Nikamwambia sasa nenda kamchukua mtoto. Kwenye saa 10 nikasikia mtoto analia huko nyuma huko. Nikafungua geti la huko nyuma huko kuchungulia, huyu mtoto analia huko ni wapi? Kuangalia upande wa juu na chini sijaona mtoto. Nikamkuta babake, huyu baba wa marehemu amekaa kando ya barabara hapo. Nikamwambia mtoto ameshampata. Akaniambia mimi sijampata mtoto. Akaingia ndani, nikafunga geti. Nikaja mpaka hapa nikamwambia sasa kama hujampata mtoto, nenda pale kituo cha polisi ukaripoti hapo kwamba mtoto amepotea, kwa sababu mtoto ni wa kwako. Nenda kawaambia mtoto amepotea tangu asubuhi, tangu saa hizo ulizokuwa nazo, ili isije kalete matatizo, anaweza akaumia huko akaleta shida. Akanipita hivi, akapita hivi. Sasa ile nimesimama hapo na mpangaji wangu yuko anafulia pale, nikasikia harufu inatoka kwenye ile chumba pale. Kaenda kuchungulia nikakuta kuna makande yamebandikwa huko jikoni yanaungua. Ikabidi sasa nitafute, nije nikatafute maji ili nikaweke kwenye yale makande yaliyo kule jikoni. Sasa ile nakuja kwenye chumba kwa maana ndiko tunaweka maji, ile navuta ndoo. Nikakuta ndoo ni maji machafu hapa. Nikavuta ndoo ya maji huku chini ya meza. Nilipovuta ile nafungua, naona kuna kitu cheusi kiko huko ndani, nikatoa simu. Nikamulika kule kule, namulika kwenye ndoo, nikakuta ile mjukuu wangu ameshakatwa. Ameshakatwa shingo kule kwenye ndoo. Tena nikamwita mpangaji wangu nikamuuliza mtoto tangu tunamtafuta yuko kwenye ndoo, amefungiwa kwenye ndoo. Ndio nikatoka ikabidi nikamtafutia jirani yangu hapa ili nitafute msaada mwingine, niende hata polisi nikaripoti kuna tukio limetokea hapa nyumbani. Bahati nzuri natoka hapo nikaenda kwa jirani yangu nikamkuta nikamwambia, akaniambia twende polisi tukatoa habari. Ile kabla anachukua gari, kabla hatujapanda kwenye gari, kama kuna askari, sijui askari alikuwa anapanda. Akaniuliza balozi ni nini? Nikamwambia kuna mtoto, kuna mjukuu wangu ameuawa huko nyumbani. Tukaja naye hapa akaangalia, akaniambia basi usiende mahali. Akapiga simu huko polisi. Ndio polisi wakaja hapa, wamefanya mambo yao. Kuja kuangalia kumbe amemkata kichwa akamtenganisha na kiwiliwili, akaweka kwenye ndoo tofauti. Wamefanya vitu vyao walivyofanya, wameondoka navyo. Kwa hiyo nangoja kesho itakuwaje. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa mambo ambayo mimi nafahamu. Tunakaa na mtoto mimi hapa nyumbani tuko watatu. Mimi na mke wangu ambapo ni bibi yake na mtoto. Na huyu ambaye chumba chake ni hicho hapa.
Mama.
Mke wake alishatengana. Huyu mtoto sisi ndio tunalala naye. Na hata leo tulikuwa tumelala naye, tumekunywa naye chai, tukaachana asubuhi, kila mmoja akapita na njia yake. Ni kila saa tuko naye kwa sababu mimi na shughuli zangu nafanya hapo nje. Sifanyi mbali. Kila saa tuko naye. Na ni kwa nini sijamuona mimi na ninavyoondoka, nilivyokuja kuitwa na tatizo lilitokea barabarani, nilimwacha amekaa hapo na baba yake. Baada ya kunywa chai, wakaingia hapo ndani, nikaingia ndani nikamkuta amekaa hapo. Baba yake amekaa kwenye kochi na mtoto yuko hapo kitandani. Ndio wale watu nilivyowaambia twendeni tukaangalia ni vitu gani viliharibika kwenye hili duka, ili tuhesabu, ili upige kama ni hasara mjue ni kitu gani kilichoharibika. Ile tumefika pale, tukakaa pale hatukupata yale maelewano, ndio ikabidi nimuite mwenyekiti wa mtaa. Kijana ana stress kama ya akili, kwa sababu sio ya akili, kwa sababu yeye alikuwa ni dereva bodaboda. Tangu bodaboda yake ilivyoibiwa hapa nje, ni kwamba imekuwa kama ni mshtuko fulani ulivyomuingiaga, kwa sababu kama ulikuwa umeshazoea kupata hela yako, sasa hivi hamna. Nafikiri ndio kitu kilichomuingia, lakini bado tukapambana naye haya mambo, jaribu kutulia, tutapata, tutatafuta nyingine tukupe, au tutafuta watu wenye watu tukipata tukuwekee udhamini ili uweze kupata nyingine. Kwa hiyo tuliza akili. Kwa hiyo hili la leo kuja kufanya haya mambo, mimi sijaelewa ni shetani gani amemchola alimuingia. Kwa hiyo hapo ndio mimi nimeshindwa kuelewa ni nini. Yaani kwenye saa 12:30 hii ndio nilimwambia nenda polisi, labda kama alienda polisi kwenda kuripoti, ndio sijui kama alifika polisi. Sasa ile baada ya kuja kukutana na mwili wa marehemu, yeye nilivyomwambia aende kule, mimi nilivyotoka sasa ndio nikakutana na bwana, ndio akapiga simu polisi. Kwa hiyo sijajua alienda polisi au ameishia hapa katikati.
Anaitwa nani? Ana umri gani?
Anaitwa Amedeus.
Yaani Amedeus
Amideus.
Ana miaka kama 35.
Na mjukuu?
Mjukuu ana miaka 3, anaitwa Amani.
Amani. Amideus nani yani?
Amedeus Isaac Mfoi.
Mfano.
sasa hebu hizo ndoo ulizozikuta Inaonekana alimchinjia hapo akamweka ama alichinjia ukaka.
Baada ya kuja kwa askari kuja kwa ajili ya upekuzi zaidi, kwa sababu mimi nilivyokuta ndo baada ya kuita polisi, baada ya askari kuja kupekua zaidi, walikuta amemchinjia kwenye kitanda chake kwa sababu kuna damu.
Okay.
Kwa hiyo alifanyia tukio kwenye ile nyumba, baada ya kumaliza akaweka kwenye ndoo, ndio akamleta kwenye hii chumba. Nafikiri labda kwa sababu mama aliondoka asubuhi na mimi muda mwingine nashinda hapo au naenda kukaa hapo, kama sasa hivi mimi kama hamna naenda kukaa pale. Nafikiri labda katika malengo yake au na mawazo yake alikuwa anangoja labda usiku ukifika aweze kutoka na zile ndoo labda akamtupe. Labda mawazo yangu mimi nilivyohisi.
Na ulivyoangalia ule mwili kwa haraka haraka, ni mwili bado una moto ama huenda?
Ni mwili bado una moto, ni kwamba najua ulikuwa sio muda mrefu, maana hata mimi nilivyorudi katika matukio, kumbe sikujua kama kuna tukio limeshatokea, ulikutana na deki hapo. Sasa nikajua kwamba ni mtu anafanya usafi kwenye nyumba yake. Mimi nikaendelea na shughuli zangu.
Kuna.
Na mpangaji wangu yuko pale anafua, hata hajasikia kitu chochote kinachoendelea. Hatuwezi kumuhisi mtu mwingine kwa sababu gani? Huku nyumbani hakuna mtu mwingine. Na tunamuhisi babake na mtoto kwa sababu kwenye kitanda chake anacholalia kuna damu. Hizi damu zimetoka hapo kwenye kitanda cha mama. Na wewe ulikuwa hapa, ni mtu atatoka barabarani aje akamlie mtoto kwenye kitanda chako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimelipokea kwa masikitiko kwa sababu tayari nishapotelewa na mjukuu wangu ambaye nilikuwa namtegemea, na ndio huyo mmoja wa kiume nilikuwa namtegemea. Pia hajajua maana naye nimempigia simu kwa sababu na huko Moshi naye nafikiri mitandao mibaya hajapata, lakini niliacha maagizo kwa majirani huko. Nafikiri mpaka sasa hivi anaweza akawa ameshapata taarifa. Mama yake mdogo, mama yake mzazi wa huyu anaishi maeneo ya huko dampo. Lakini naye baada ya ile tukio nafikiri habari zinavyosambaa namna kama nyinyi mlivyokuja mlivyopata mkaja, na alishapata ujumbe, alinipigia akaniuliza nasikia mbona ndani nyumbani kuna nini? Nikamuuliza si salama sana. Kwa hiyo huku nyumbani si salama sana, kama kuna uwezekano uje.
Kwa hiyo.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.